Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Mbosso ameanza kuwapunguza mmoja mmoja katika maisha yake, na hii yote ni kwa sababu ya bifu ambalo liliibuka siku ya jana. No, sio siku ya jana. By the way, siku ya jana ndo lilipamba moto, lakini hili bifu ni kama lina siku kama 5 hivi toka limeanzishwa na Baba Levo kuhusiana na issue ya wimbo wa Mbosso. Naona bwana, zinaweza kupita hata siku 5. Nadhani sasa hivi inaelekea kama sio wiki basi wiki 2. Sasa siku ya jana ndo lilipamba moto zaidi. Siku ya jana ndo watu walizungumza mambo mengi zaidi. Diamond Platnumz alifunguka vitu vyake, Mbosso naye akafunguka vitu vyake. Sasa kuna watu ambao waliingilia pia. Zuchu ni miongoni mwa watu ambao pia waliingilia siku ya jana katika kutia neno kwenye ribifu, ambapo Zuchu alisimama upande wa Diamond Platnumz. Sasa nikukumbushe tu kwamba mmoja kati ya watu ambao walikuwa na ukaribu na Mbosso kipindi Mbosso yuko WCB, mmojawapo ni Zuchu. Hata ukiangalia kwenye nyimbo nyingi sana za Zuchu, Mbosso alikuwa akihusika katika kusupport na vitu kama hivyo. Lakini pia sio tu nyimbo za Zuchu, hata nyimbo za tuliona kama kuna ule wimbo wa Superwoman, kitu kama hicho. Mbosso alihusika katika kutunga na alikuwepo pale studio na kashiriki na kila mmoja akawa anampa pati yake kwamba bwana Zuchu imba pati hii, Abigail Chams imba pati hii. Kama sio Superwoman basi kuna wimbo hapo ulikuwa ni wa wanawake. Kina Nandy walikuwepo, kina Zuchu walikuwepo, Abigail Chams. Nadhani kama sio huo basi utakuwa ni ule wimbo wa Mama Samia. Kuna wimbo hapo. Mbosso alihusika kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hivyo Mbosso na Zuchu ni moja kati ya watu ambao walikuwa karibu. Lakini Zuchu siku ya jana akasimama na Diamond Platnumz kwa kusema binadamu ni wabaya, unaweza ukatenda wema lakini mwisho wa siku akakulipa mabaya na vitu kama hivyo. Manake akiwa na maana ya kwamba Mbosso hafai, Mbosso ni mbaya na vitu kama hivyo.
Ah, binadamu ni wajabu sana,
Na huo ndo wimbo ambao Zuchu aliweza kuposti akiambatanisha na video ya Diamond Platnumz kwamba binadamu ni wabaya sana.
wana maneno ya kukatisha
Binadamu ni wabaya sana na wana maneno ya kukatisha sana tamaa.
tamaa. Binadamu ni wajabu sana,
Binadamu ni waajabu mno, waajabu sana.
wana matendo ya kuumiza sana.
Wana matendo ya kuumiza sana. Alafu tu akaja akaandika hapa Diamond Platnumz you are amazing, alafu akaweka emoji ya love. Akiwa na maana ya kwamba Diamond Platnumz wewe ni mtu mwema, mtu bomba, mtu sokuwa na shida, mtu safi. Sasa Mbosso baada ya kuona Zuchu yuko upande wa Simba Ramasimba, mume wake nyonga mkaliaini wake jamaa bwana, kitu ambacho amekifanya ni kuamua kumpunguza Zuchu miongoni mwa watu ambao wanafamilia wake. Ameamua kumpunguza Zuchu kuwa miongoni mwa wanafamilia wake. Ukipita sasa hivi kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake Mbosso, mara ya kwanza alikuwa amemfollow Zuchu, lakini kwa sasa utakuta pale kampiga black. Kisachi Zuchu hakuna jina kama hilo, wanakuandikia no users found. Yaani maana yake ni kwamba huyo mtu humu hayumo, au hilo jina humu halimo. So Zuchu yeye alikuwa ameshawa unfollow watu wengi kibao na akawabakiza watu tu 10, ambapo hata Diamond Platnumz mwenyewe si miongoni mwa watu ambao Zuchu kawafollow, japo ni mume wake, ila yupo kwenye bio. Ukipita pale kwenye bio ya Zuchu utakuta pale mwanzoni kabisa maandika Mrs Nasibu, alafu akamtagi hapa Diamond Platnumz. Kwa hakuna hata shida, hakuna hata haja ya kumfollow kwa sababu tayari kuna tag yake hapa kwamba bwana yeye ni mke halali kabisa wa Diamond Platnumz. So kuna tag hapa, akamtagi hapa Diamond Platnumz, alafu akaendelea na kujita utambulisho wake kwamba yeye ni musician from East Africa, Tanzania. GPG ambao ni Good People Gang, mashabiki zake hawa. Haya, lakini kwenye watu ambao wamewafollow wapo 10 tu, ambapo ni Nadia Nakai, Samia Suluhu Hassan, Raisi, Spice, huyo ni msanii, lakini pia Rukia Omari Kopa ni mtoto wa kaka yake marehemu Omari Kopa. Shamira Mshangama ni rafiki yake ambaye ni mke wa meneja wake Kimkyando. Khadija Kopa ambaye ni mama yake mzazi. Good People Gang, hii ni page ambayo inasapoti kazi za Zuchu. Ayra Starr msanii kutoka Nigeria. Fatuma Asuhail, lakini na Yemi Alade. Hao ndo watu ambao Zuchu kawafollow: Yemi Alade, Fatuma, Ayra Starr, Good People Gang Official, Khadija Kopa, Shamira Mshangama, Rukia Omari Kopa, Spice pamoja na Samia Suluhu Hassan Raisi na Nadia Nakai. Kina wengine wote hawamo. Mbosso ndo alikuwa amemfollow Zuchu, lakini Zuchu ndo hivyo asivi Mbosso kampiga pin, kampiga block. Unaona bwana, ni kupunguza watu ambao wanaona hawafai. Baba Levo, Mbosso alidai hana ukaribu, hana ushikaji, hawasafiri, hawaongei na Baba Levo. Kwa hivyo hata nikisearch hapa, nikimsearch hapa Baba Levo bado yeye yupo. Baba Levo yupo, hana shida kabisa. Baba Levo, Mbosso bado hajampunguza kwa sababu anaamini labda ni chawa na nini. Na chawa si unajua anaongea tu vitu vyovyote muda wowote bila kujali. Kwa hivyo Baba Levo yeye Mbosso hajamwanifollow, lakini amemwanifollow Zuchu, na hii itakupa picha sasa kwamba kulikuwa na ukaribu na urafiki mkubwa kati ya Zuchu na Mbosso, lakini Mbosso kamaindi kuona Zuchu ni kama amemuona Mbosso ni mbaya, amemuona Mbosso hafai, amemuona Mbosso kama hana shukurani kwa kitu ambacho ameweza kufanyiana na Diamond. Kwa hivyo ile hasira na nini akaamua kumpunguza, lakini Baba Levo aliyeanzisha ugomvi yeye Mbosso bado hajampunguza. Tuendelee kusikilizia, time will tell.